Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Samira Mbwana Mussa, diwani wa viti maalum Mafia. Kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu nilitembelea siku ya mahafali ya shule hii Zamzam Daycare. Kama mnavyoiona, hii ni shule ya chekechea, lakini pia hapa ni madrasa. Hawa watoto wanafundishwa hapa na wanakuwa baadaye wakitoka wanaingia watoto wa madrasa. Kwa hiyo nilivyokuja hapa nikakuta changamoto ya mbalimbali hapa kwamba hii shule imeanzwa miaka minne sasa hivi, lakini wako hapa kwenye madrasa, lakini wana fight, wamepata kiwanja, wakawa wana fight, wanatafuta wadhamini ili wajengee shule hawa watoto waweze kusoma vizuri, na kila siku inshallah tunavyozidi watoto wanakuwa wengi.
4.
Wazazi wa Kirongwe sasa hivi wamepata na mwamko mkubwa kuwaleta watoto zao mashuleni wakaanza chekechea. Kama mwaka huu wametoa wanafunzi 10 wa darasa la kwanza ambao nilikuja kwenye mahafali hapa.
10.
Mimi kama mzazi niliguswa, kwa hiyo hapa niliahidi na mimi kuwasapoti ili kuwapa mifuko 15 ya simenti na 100,000, na nikawasisitiza basi wasisubiri mpaka wawe na chochote chochote watakachokipata waanze foundation. Matarajio yangu matofali wanayo mifuko hii 15 na hii 100,000 niliyotoa, inshallah basi wanaweza wakawa wameanza hata msingi wa foundation, ujenzi huu ukaanza taratibu. Na bado tunatafuta wadhamini na tutakuja tena hapa kuwasapoti tena kuhakikisha inshallah hawa watoto wetu wanapata shule mzuri, wanasoma kwa utulivu na kwa utulivu zaidi wakiwa mahala kwao. Hii nasari ya Zamzam Daycare. Kisha wazazi jamani, mlete watoto wenu hapa. Walimu hao wapo hapa na wamejitolea kuwasomesha watoto hawa. Basi wazazi wa Kirongwe, kwa Kirongwe mzima hii kuja kuhitimu watoto 10 tuliowatoa mwaka huu, kwa kweli sio wengi. Natakiwa wazazi muwalete watoto na zaidi na zaidi, ili hata mwakani tuweze kuhitimu na watoto 30 hata 40. Na kama ninavyowaambia, hawa watoto tunapambana wawe na mazingira ya shule mzuri. Kwa hiyo naombeni muwalete watoto wenu hapa Zamzam Daycare, wazazi wenzangu wa Kirongwe. Jamani, shime shime, muhamasishane huko, mlete watoto wetu hawa wasome ili wawe wengi, wawe wengi, na hata walimu sasa hivi wajisikie faraja. Mwakani hapa tukija tena tunatoa watoto 30 kama matarajio 40, na inshallah panapo majaliwa inawezekana mwakani wakawa watoto hawa wamehamia kwenye shule yao.
Jina naitwa Madam Salma Selemani Kimbau, nimetokea Chole, ni mtoto ni mzaliwa wa Chole, nimekuja huku kikazi mwaka 2020. Nilianza nikiwa na wanafunzi 8 mpaka mwaka huu na wanafunzi 20. Nashukuru kwa kumwalika diwani viti maalum mwaka jana kwenye graduation yangu, amekuja ameona changamoto, tunashukuru ndo leo amekuja kuzitatua. Tulieleza changamoto zetu kuwa tumepata kiwanja, tumepata mifuko, tumepata matofali ya kujengea vyumba viwili. Yeye kama yeye aliahidi kuleta viroba vya simenti 15 na pesa ya fundi 150,000, na leo ndo amekuja kutimiza ahadi yake. Tunamshukuru sana. Kwa hiyo tunaomba kama kuna wadhamini, kama kuna wadau wakuja kutupatia msaada, waje watupatie msaada na sisi tuhamie kwenye jengo letu, kwani hapa tulipokuwepo ni madrasa, eneo la madrasa. Hapa mara nyingi sana huwa wanaenda kama mzazi anakuwa na uwezo anawapeleka Nusra. Wapo watoto wanne mpaka sasa hivi kuna watoto wanne Nusra wametoka Zamzam Daycare. Kwa hiyo uwezo upo, kusoma wanasoma tu vizuri kama nasari za huko, mtaala ni ule ule, mambo ni yale yale, isipokuwa tu sisi tupo huku, wao wapo huku.
Na wakienda huko wanaendelea darasa la kwanza kama kawaida, wakifanyiwa interview wanafaulu tu, wanaanza la kwanza. Kwa hiyo wazazi tunawahamasisha mlete watoto wenu kwa wingi.